Sasa tuwe watulivu, nimkaribishe mwenye jambo lake, mwenye uwanja wake, mwenye tukio lake, ndugu yangu Sheikh Alhad Musa Salim Nakshbandi, mwenyekiti wa JMAT Tanzania. Ana ratiba yake na ana jambo lake la kuja kulifanya hivi sasa, lakini wakati mwenyeji wetu akiendelea na ile ratiba yake, maiki hizi msaidizi wangu zipelekwe kwa Nur ili wajipange vizuri, wajiandae. Sheikh Alhadi, hana waktuk, falyatafaddal mashkur.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu ba'du wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Mheshimiwa mgeni rasmi wa shughuli yetu ya leo, Waziri wa Uchumi wa Buluu na Uvuvi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Suleiman Masudi Makame, ukimwakilisha Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Mheshimiwa baba yetu, kiongozi wetu, mlezi wetu, mgeni maalum, Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali. Kazi ambayo ninayoweza kuifanya sasa ni kazi tu ya utambulisho ya hadhira ya viongozi ambao waliohudhuria hapa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuliani kwako ni mgeni maalum ambaye ni Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali ambaye amejumuika nawe katika hafla hii. Lakini kushotoni kwako ni naibu mufti wa Zanzibar Sheikh Mahmud Musa Wadi akimwakilisha mufti wa Zanzibar. Naomba nitambulishe hadhira hii. Tunaye baba yetu, mzee wetu, Mzee Butiku, mwenyekiti wa taasisi ya Mwalimu Nyerere. Lakini pia tunaye katibu mkuu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania Dr. Gabriel Askofu Israel Maasa. Lakini pia tunaye balozi wa Komoro Said Ahmed Badawi ambaye aliyetusomea mlango wa tatu. Lakini pia tunaye balozi wa Palestina Al-Akhi Hamdi Mansur Abu Ali, balozi wetu wa Palestina tunaye leo, na leo tutakuwa na dua maalum kwa ajili ya kuwaombea ndugu zetu wa Palestina. Profesa Lipumba, karibu sana. Karibu Profesa. Karibu. Lakini pia tunaye balozi wa Iran Al-Akhi Hussein Alvandi. Mheshimiwa balozi wa Iran yuko hapa. Tunaye Al-Akhi Al-Sharif Al-Said Abdul Qadir Qullatain Skaba Skuba. Idha balagha al-ma'u qullatain lam yahmil al-khabath. Mawjudu ma'ana Said Abdul Qadir. Tunaye Al-Haji Nduvini Masudi ambaye ni mdhamini wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Tunaye Naibu Qadhi Sheikh Ali bin Muhyiddin Mkoyogore aliyetoa kilima cha makaribisho, na tunaye pia naibu kadhi wa pili Sheikh Ali Khamisi Ngeruko yuko hapa. Lakini pia tunaye Sheikh Mahmud bin Sheikh Nuruddin Hussein Eshadhili, lakini pia tunaye Sheikh Mahmud Shauqi mudir al-Markaz al-Islami al-Masri موجود معنا اليوم. Tunaye Sheikh Jalala Hemid Jalala, kiongozi wa Mashia nchini Tanzania, yuko hapa, ambaye ni mjumbe wa idara ya dini ya Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Tunaye Sheikh Talib Ahmad Abdullah ambaye pia ni mjumbe wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, idara ya dini. Tunaye Sheikh Mangochi Nuruddin, Sheikh Mangochi, Sheikh wa mkoa wa Mtwara, ambaye pia ni mshauri mkuu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Tunaye Mheshimiwa Humud bin Abud Juma, amevaa ile tarbushi nyekundu, sijui amesahau zile tano. Tunaye mwenyekiti Mheshimiwa Mbatia, James Mbatia yuko hapa. Asante Mheshimiwa mwenyekiti. Lakini tunaye katibu wa Kemnak. Katibu wa Kemnak yuko pale kutoka Mombasa, ujumbe maalum umekuja kutoka Mombasa, wako hapa. Tunaye Afande Kiondo atatuletea salamu za Afande IGP, mkuu wa jeshi la polisi Tanzania. Tunaye Sheikh Hussein Afif, Hussein Afif ambaye ni mwenyekiti wa halmashauri BAKWATA mkoa, lakini pia ni mjumbe wa idara ya dini JMAT. Tunao ndugu zetu wa Budha, Buddhist wako hapa wakiongozwa na pale Panensekara yuko hapa, na wamekuja wengi kidogo hao ndugu zetu. Lakini tunaye mchungaji Kalata. Mchungaji Kalata yuko pale ambaye ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania mkoa wa Dar es Salaam. Tunaye Habibu Mazinge, mhadhiri mkubwa ambaye tuko naye hapa, asantum sana. Tunaye mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam, Kumbi la Moto, Mheshimiwa Mufti, kijana wako yuko anakutazama. Lakini tunao vijana wa Al-Firdaus, Al-Akhi Zaki na Saleh Al-Hinai, nimeona hapa wako pale, mashallah, ibadhi. Lakini nimemwona Sheikh Saidi Hamyar, Salum Hamyar, Muhammad Hamyar, shemeji zangu hawa. Mufti wako hapa. Sheikh Ali Mbwera nimemwona yuko hapa. Sheikh Juma bin Siddiq na Sheikh Seif bin Siddiq nimeona yuko hapa. Mjomba Sheikh Manga yuko hapa. Lakini tunaye Profesa Ibrahim Lipumba, mwenyekiti. Zamani tulikuwa tunasema Lipu Lipu Lipumba, yuko hapa. Tunaye mwenyekiti wetu wa Mwanza Sheikh Musa wa JMAT, asante. Lakini tunaye Amiri mzee wa Markaz Gongo la Mboto yuko hapa. Sheikh Ali Mbwera yuko hapa. Sheikh Chande, vijana wako wa Mheshimiwa Mufti wako hapa. Mzee wetu baba yetu Sheikh Muhammad Mtulia yuko hapa. Ulama al-Markaz al-Islami al-Masri, a'dha al-Markaz al-Islami, Dr. Badri wa sahibu, shukran lakum. Lakini tunao ndugu zetu wa Bohora, Murtaza Ademje yuko pale na kaka yetu Shabir yuko pale. Shabir, namuona mchungaji Peter Kitangwa, mkuu wa itifaki wa JMAT yuko hapa. Mzee wetu Baslem, tunakushukuru kwa kuhudhuria. Saigon Sports Club naona wako hapa. Siwezi kuwataja wote, wako wengi kweli kweli ambao wamehudhuria katika hadhira hii. Lakini pia naona nimeletewa orodha hapa nyingine. Naona Sheikh Abbas Ramadhani yuko hapa, bin Ramadhan, Sheikh Talib Ahmad Abdallah tumekwisha mtaja, Sheikh Ramadhani Kitogo kadhi wetu wa mkoa yuko hapa, Sheikh Yahya Mkali. Mimi nadhani labda mngeniletea ile orodha ya kina mama, ya kina baba inatosha kuwataja, kuwakilisha. Orodha ya kina mama ambao nimeandikiwa hapa, kuna mratibu wa JMAT Taifa mama yetu Fatma Kikidis yuko hapa. Kuna Leila Banji naibu mkurugenzi, kuna Nasra Hassan mshauri mkuu JMAT Singida, Bi Aisha Mpatila mkurugenzi idara ya habari JMAT, Mheshimiwa Afisa Ahmed mke wa balozi wa Komoro, Esther Malima katibu wa JMAT Temeke, kuna Asha Joka Mheshimiwa diwani viti maalum, pia mhazini Aisha Sururu Foundation, Esther Zabron katibu JMAT Ubungo, mjumbe idara ya habari, Mwanaidi Bakari katibu Aisha Sururu Foundation, pia mjumbe idara ya mazingira uhamasishaji JMAT Taifa, Arafa Ali mjumbe JMAT, Fabian Sharifa Hemed mjumbe, Fatuma Kusambi, wako wengi, labda mtuvumilie, wako wengi, Veronica James, Christina Joseph. Haya, wana JMAT hao wako wengi, wengine mtuvumilie. Wake zangu muda mjawaandika, wakati mnajua wako pale, lakini siwataji, hasadi zimejaa. Mufti anasema siku hizi watu wana hasadi sana. Waheshimiwa, mimi nitoe tu hiyo taarifa ya hudhur kwa muda huu sasa hivi. Naomba na niwakaribishe tena sana baada ya tamko la makaribisho rasmi. Al-Habib Sharifu alikuwa nyuma yangu, mwanangu Muhammad Al-Hadi Al-Hatimi. Mimi na watoto wawili Mheshimiwa Mufti, na Muhammad Al-Hadi na Walid Al-Hadi, lakini mtoto mmoja hajafika. Muhammad Al-Hadi amefika na mtusubiri mtoto mmoja Walid Al-Hadi naye afike. Karibu sana habibi, tunaye hapa. Basi karibuni sana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, ni Fadilatu Sheikh Alhadi Musa Salum Naqshbandi, Imam mkuu wa Masjid Majmua, mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania JMAT. Mara nyingi watu wanasikia JMAT, JMAT ni nini? Ni Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Kazi yake kubwa inadili na masuala ya amani Tanzania na nje ya Tanzania. Na ndio maana sura ya hafla yetu leo inajionyesha jinsi gani watu wanatoka nchi mbalimbali, kwa sababu Tanzania ni nchi ya amani, kuna Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Asante sana Dr. Alhadi Musa Salum. Ni jumuiya inaongozwa na madaktari, kwa sababu mwenyekiti ni daktari, katibu mkuu ni Daktari Israel Gabriel Maasa, alafu mshauri ni Profesa Nurudini Mangochi. Bonge la jumuiya, sallu ala nabi. Tupo katika jambo la bwana mkubwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mwenyekiti, umetambulisha watu mbalimbali, lakini kwa sababu sisi ni vijana, Jumuiya ya Maridhiano tupo idara, kuna idara 10. Mimi kama kijana basi naomba tutambue uwepo wa idara ya vijana. Sallu ala nabi. Idara ya vijana ipo pale tukiongozwa na mkurugenzi wetu Salum David Mwamfupe. Huyu mtu mmoja smart sana katika idara hiyo ya vijana. Sallu ala nabi. Naam, namrudishia mwenyekiti kidogo, alafu baadaye nitaendelea.
Asante sana. Kabla ya Nuri kumenidhihirikia sasa ni vyema tukapata salamu za viongozi kabla ya akili hazijachoka. Kabla ya akili hazijachoka tupate salamu za dakika tatu tatu angalau, ikizidi 4, kutoka kwa viongozi wetu. Kwanza tuanze na Sheikh Mahmud Musa Wadi, naibu mufti wa Zanzibar.
akimwakilisha Mufti wa Zanzibar. Alafu tutapata salamu pia za jeshi la polisi, Afande Kiondo yuko hapa. Alafu tutapata salamu pia za Profesa Ibrahim Lipumba. Mheshimiwa Mahmud Musa Wadi, karibu utoe salamu za Mufti wa Zanzibar.